Kaunti yenu ya Narok ni kaunti ya wakulima na kaunti ya wafugaji, na kwa sababu tunataka kuinua ufugaji, na nimeambiwa ya kwamba hapa Narok wale ambao ni wafugaji wa ng'ombe especially ya maziwa ni kina mama, ama ni namna gani? Mimi nasikia ng'ombe ni ya mzee, matiti ya kukamua ni ya mama. So nimepanga ya kwamba ile program, tulikuwa na program ambayo ilikwama miaka 5 iliyopita ya kutafuta milk coolers, ndio tuwe na storage na tuwe na chilling plants. Hapa Narok niliwatangazia tutawapatia milk cooling plants 25 ambayo itaenda katika kila ward ambaye hakuna milk cooling plant, ndio muweze kukusanya maziwa yenu na maziwa yenu isiharibike. Mkikamua maziwa mnapeleka pale kwa milk chilling plant, inakuwa chilled, alafu mnatafuta bei mzuri. Na mimi nimesema hii bei ya maziwa lazima tuiangalie vizuri. Bei ya maziwa haiwezi kuwa bei rahisi kuliko maji. Maji, kwani maji inafanyiwa kazi? Si maji inachotwa tu pale na kuweka kwa chupa alafu inauzwa. Hii maziwa si inafanyiwa kazi mingi? Lazima ununue ng'ombe, utafute grade mzuri, upange nyasi, upange chumvi, upange dip, upange nini, mtu ya kukamua, uhangaike upeleke mpaka huko. Lazima tupange bei hiyo sawa sawa, na mimi nataka niwahakikishie wale wamekuwa wakituchezea karata ya pata potea na maziwa yetu, sasa wajue ya kwamba tutawaangalia na macho yote mbili mpaka bei ya maziwa iwe ni bei ambayo inatoshana na ile kazi mkulima anafanyia ndio apate maziwa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? So hii mambo ya kuuza ati maziwa shilingi 30, hapana. Minimum wacha tuweke 60 kwanza, tuanzie hapo ndio tupange mambo hiyo ingine. Tufanye ile double price ama namna gani? Ama maziwa yenu mnapata kwa barabara? Si maziwa inafanyiwa kibarua kubwa? So maneno ndio hiyo. So mimi nataka niwashukuru sana na niwaambie hizo milk coolers, nimeambia waheshimiwa wabunge wetu hapa ya kwamba kuanzia mwezi wa 6 muanze kutupangia tutaweka wapi. Kila sub county mtuambie tunataka milk cooler mahali fulani, tunataka milk cooler mahali fulani, na nyinyi pia muanze kuwa na ng'ombe ambayo itawapatia maziwa ya kutosha. Ng'ombe msipate ile ya kukamua sijui lita 1, sijui nusu lita. Hawa mama wanahangaika, wanafuruta hiyo nini matiti mpaka, lakini haipatikani maziwa. So tuanze kubadilisha maziwa. Nyinyi wazee mtusaidie kubadilishia hawa kina mama ng'ombe ikuwe ni ng'ombe ya maziwa nzuri, ama namna gani? Si ndio? So tuendelee namna hiyo, watu wa Narok. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ile maneno mjumbe wenu wamesema, kabla sijasema hiyo, hapa Narok tuko na shida ya msitu, hatuna miti ya kutosha. Narok hapa 16% ndio tree cover ya Narok. Hiyo tree cover ya 15% haitoshi, tunataka tupeleke mpaka iwe 30-35%. Nyinyi mnanielewa? Na miti lazima tupande kila mahali. Ukiona hii Narok yetu miti mingi imekatwa, nyumba inasimama katikati pale, hata haina miti mbili. Sijui hata huyo anaishi kwa hiyo nyumba anajizuia jua kwa njia gani? Nyumba inasimama tu hewani, hakuna hata, si upande hata miti kidogo around the house jameni, ama namna gani? Na mimi niliwahakikishia ya kwamba msitu wetu wa Narok ni ya Mau ni msitu ya muhimu sana katika Kenya. Na hiyo msitu mimi niliwahakikishia tutaweka fence na hakuna mtu atakanyaga Mau hiyo tena. Tunaweka fence, hakuna miti moja itakatwa tena na hakuna mtu ataingia huko ndani, kwa sababu inatusaidia kuweka maji ambayo inafaidi watu wote. Na hiyo kazi ya kuweka ua ama kuweka fence pale Narok Nimemwambia waziri wangu ambaye anahusika na mambo ya msitu anaitwa Soipan Tuya, na mimi najua yeye ni mtu ya hapa kwetu, apange hiyo kazi, na tutapanga na development partners na kila mtu, si tunaelewana? Lakini hata saa ile tunaweka ua kule Mau, lazima hata wewe upande miti nyumbani kwako, mnanielewa? Na nimeambia wizara ambaye inahusika ipatikane miche ama seedling ya kutosha kupanda, kila mmoja wetu apande miti so that we can grow our tree cover kama nchi kutoka ile tuko nayo 12% saa hii tumesema tunapanda miti bilioni 15, na hiyo bilioni 15 ni pamoja na ile wewe kama mwananchi wa kawaida mtapanda. Tumeelewana? Sio kama tumeelewana watu ya Narok? Tuko pamoja hapo? Tutatembea pamoja safari hiyo. Na mwisho kabisa nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi ya kilimo tafadhali msukume. Saa hizi tunafanya kazi na private sector kuagiza chakula kutoka nje, na hiyo ni mpango tu ya temporary, kwa sababu ile jawabu kamili ya kupunguza gharama Kenya ni kusaidia hao wakulima watuzalishie chakula, na wako na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Tunaelewana? So asanteni sana. Ikimalizika ile kazi inafuata ni ya maendeleo, si ni kweli? Ama tulisema ya maandamano ndio itafuata? Si tulisema ni ya maendeleo ndio itafuata? So mimi nimefika hapa tena kwa mara nyingine kwa shughuli hiyo ya kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, Narok ikiwa katikati. Na mnajua hii mradi ambayo tumekuja hapa leo tulianza pale nyuma. Tuko na miradi kama hii 38 Kenya ambayo tunatumia zile zinaitwa small towns, na tulipata pesa karibu shilingi bilioni 40 ya kufanya hii kazi. Hapa Narok hii mradi ni karibu shilingi bilioni 1 na laki nane, 1.8 billion Kenya shillings ambayo tumeweka kwa hii mradi. Ile 1.2 billion tuliweka kwa mradi ya maji ambayo tayari tulikuja tukaifungua. Na mpango yetu ni kuhakikisha kwamba miji yetu madogo ama miji ya katikati kama vile Narok Town tunaanza kuipangia ile services ambayo itatusaidia wakati town inakuwa. Pia tuko na services ya hiyo mji, ndio muweze kuwa na mji msafi na mji mwenye iko na services ya kutosha ya kushughulikia mambo ya town. Leo nimefurahi ya kwamba hii mradi imekamilika. Ilikuwa ni mradi wa maji ya Narok Town na hii mambo ya sewerage ya Narok Town. Bado tuko na matatizo makubwa ya maji hasa katika Narok County. Ile maji tuko nayo ni karibu only 25% ya ile maji ambayo tunahitaji kwa matumizi ya wananchi, matumizi ya mifugo na hasa mambo ya irrigation. Na kwa sababu hiyo, katika mpango yetu vile niliwatangazia pale mbele, mbali na kufungua hii mradi, tuko na miradi mingine sasa ya maji ya Narok County. Na wizara yetu ya maji nimewaamurisha waketi chini na serikali ya county ya Narok ndio tuweze kuwa na priority list ambayo tutashughulikia kwa ushirikiano na development partners, serikali yetu ya kitaifa na serikali ya county, ndio tuhakikisha kwamba maji inapatikana katika Narok County. Mbali na hii mradi wa Narok Town, tuko na mradi mwingine wa kule Lolgorian. Tumeweka pale milioni 400 ya maji na sewage ya Lolgorian Town. Tuko na mradi mwingine wa Kilgoris Town, pale tumeweka milioni 650 ya kutengeneza maji ya town ya Kilgoris pamoja na sewage system ya Kilgoris. Pengine baadaye mwaka huu zitakamilika na nitaenda kupanga ili tufungue na tuhakikishe ya kwamba town zile zingine kama Nairaga Ngare hapa juu na zile town zingine pia tunazipangia. Hiyo miradi yote ya maji Na miji yetu. Pia lazima tuwe na mpango ya maji ya wananchi ya matumizi mashambani. Mimi nataka niwaeleze watu wa Narok ya kwamba katika mpango yetu ya kuanzia mwaka huu kwenda mwaka ujao, tayari tumeweka pesa kiasi katika budget yetu ya Narok County. Tumeweka shilingi milioni 300 ya kupanga mambo ya maji, vile tutaifanyia survey, vile tutaifanyia feasibility study, vile tutafanyia design, ndio tuwe na mpango maalum ya mambo ya maji ya Narok County. Katika hiyo mpango tuko na maji ya dam ya Upper Narok ambayo iko katika program yetu katika mpango wa PPP. Tuko pia na dam ambayo tunataka kujenga pale Suswa. Tuko na dam ambayo tunataka kupangia Nairaga Engare. Tuko na dam ambayo tumepangia kule Lolonga. Na tuko na dam ambayo hawa wizara yetu ikiungana na county watapanga ambayo italeta
Ilchambai ekiata loitosha. Hata hapa ni wasee ndio walitoa karibu 100 acres. So Your Excellency, mimi sitakuwa na mambo mengi kwa sababu hii mkutano ilikuwa yako. Nataka kuchukua nafasi hii nimuite mjumbe wa Narok North aje hapa, lakini kabla hajakuja ndio niweze tu kujulisha wewe, tuko na county assembly yetu ya Narok yote iko hapa. Endo dumusi yanga waheshimiwa MCAs meradalendai Ashe oleng, wote wa 49 wako hapa. Pia tuko na speaker wetu Ole Digira ako hapa, Ole Digira ako hapa, na pia Your Excellency tuko na mzee Olenjoe ambayo ni chairman ya Maasai Council of Elders, ndio huyo ako hapo, na ni yeye ndiye amesema ile acres unataka kutujengea affordable housing na pia industrial park iko tayari. Your Excellency, sisi tuko sawa, na nafikiri hiyo ndio ilikuwa nasema tu. Nafikiri utatuambia wale wengine watapewa, kwa sababu tuko pia na former governor wetu Ole Tunai ako hapa na sisi na anapendwa hapa. Asanti, asanti. Bas, so mimi nataka tu niseme nitapea mheshimiwa aendeshe hiyo ratiba, umuite His Excellency kwa sababu anataka kwenda mapema.
Basi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambayo tunafurahi siku ya leo kukupokea hapa Narok North. Wageni mashuhuri, naona kuna Governor Sapa, kuna former Governor Ole Tunai, kuna wajumbe ambayo tuko na wao bunge, all protocol observed. Ningependa kuchukua nafasi hii kukukaribisha hapa Narok North. Karibu, karibu. Wananchi wa Narok North, tumefurahi. Hebu tuinue mikono. Entudumu nkaik, elepie, elepie. Ndio. Siku hii ni yako ya kuja kutembea. Siku yangu na watu wa Narok North uiweke kwa diary. Waje wakae na wewe, wakuongeleshe na watosheke. Lamaasai aisidain imbaa. Entejo aisidain imbaa. Aisidain imbaa.